Leo hii nataka tujifunze pia juu ya nguvu nyingine ya kukusaidia katika kufanya mambo makubwa. Hiyo ni nguvu ya hekima. Hebu sema hekima. Biblia inasema iwapo chuma hakipati, una shoka. Tafsiri ya Kiingereza inaweza moja kwa moja ni shoka. Kama shoka lako halina makali, unakata, unapiga na shoka lenyewe ni butu, halafu hutaki kulinoa. Biblia inasema huna budi utatumia nguvu nyingi, lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Biblia inasema yafaa kutumia hekima ili ufanikiwe. Kumbe hekima itakuokoa na kutumia nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba angalia tena Methali 24 mstari ule wa 5. Mtu mwenye hekima ana nguvu. Naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Ina maana kwa kadiri unavyojiongezea maarifa unaongeza uwezo wako. Uwezo wako wa kutenda, uwezo wako wa kufanya kwa ufanisi, uwezo wako wa kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema mwenye hekima ana nguvu. Na anapataje nguvu zake mwenye hekima? Kwa kuongeza maarifa yake. Kwa sababu hekima hasa ni kufanyia kazi maarifa, ujuzi ulio nao, yale uliojifunza, unapoyatendea kazi, kule kutendea kazi ndio kunaitwa hekima. Kwa sababu tafsiri ambayo imezoeleka ni kwamba hekima ni kujua jambo sahihi la kufanya kwa wakati sahihi. Kujua jambo sahihi la kufanya kwa wakati sahihi, hayo tu ni maarifa, that's knowledge. Umejifunza ya kwamba ukinywa maji machafu, pengine maji ambayo hayajachemshwa, unaweza ukapata kipindupindu. Hiyo haijakuokoa na kipindupindu. Kuchemsha maji ndio kutakuokoa na kipindupindu. Kutendea kazi hayo maarifa. Kusema tu mimi najua, unaweza ukafa na kipindupindu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali pia 21 na mstari wa 22. Biblia inasema mwenye hekima huupandia mji wao wenye nguvu. Kuna mji wa watu wenye nguvu. Nasema mtu mwenye hekima ameupandia huo mji na huziangusha nguvu za tumaini lao. Mwenye hekima. Kwa kuwa na nguvu peke yake haitoshi. Tunahitaji kuwa na hekima. Ni katika biashara tunahitaji hekima za kibiashara, ni katika huduma tunahitaji hekima za kihuduma, ni katika maongozi na utawala ofisini tunahitaji hekima ya Mungu katika maeneo yote hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ndoa pia tunahitaji hekima. Haleluya. Na kwa tafsiri ya Bwana Yesu, hekima ni kutendea kazi maarifa. Yale uliyoyasikia ukiyatendea kazi. Kwa mfano mstari tuliosoma ya kwamba kama chuma hakipati na mtu hataki kukinoa, ndipo atatumia nguvu zaidi. Kama maisha hayaendi vizuri, yamekuwa ni magumu, hebu kumbuka kama kuna jambo ulilojifunza ambalo ukilitendea kazi linaweza likakupunguzia ugumu, linaweza likarahisisha. Tayari tumejifunza mambo mengi kanisani na katika maisha ya kawaida. Tumehudhuria makongamano na mawarsha na mikutano na mafunzo mbalimbali. Katika hayo uliyojifunza, kuna jambo ambalo unadhani ukilitendea kazi linaweza likakupunguzia ugumu. Kwa sababu kama chuma hakinolewi, utatumia nguvu zaidi. Kama unataka kukata mti kwa kutumia tu chuma ambacho hakijanolewa, utachoka mapema, utapata tabu. Unaweza ukakata kweli, lakini utakata ukiwa umeumia sana kuliko kama ungenoa shoka lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hekima ina nguvu kuliko hata nguvu yenyewe. Hekima. Kama unatumia hekima, yani maarifa ulionayo unayatendea kazi, rafiki, hiyo ndiyo hekima, na utafika mahala ambapo utafanikiwa katika maisha. Ndio sema yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Hekima is to put your knowledge to work, is to practice what has been taught to you.
When you put it to work, hiyo ndio inaitwa hekima. Mathayo 7:24 mpaka 27. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili. Hebu naomba kizungu chake. So therefore whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man. Wise man. Huyo mwenye akili ni wise man, ni mtu mwenye hekima. Kinachomfanya awe ni mtu mwenye hekima ni kwamba amesikia hayo maneno na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Walihudhuria wote hiyo semina, sijui ni mkutano, wakaeleweshwa hili eneo msilione hivi, kuna mvua mbaya sana hapa, kuna pepo kali, kuna mafuriko huwa yanapita. Sasa siwatishi kwamba muhame, lakini wakati unajenga hakikisha unajenga juu ya mwamba. Sasa mwamba ni ama unautafuta ama unautengeneza mwenyewe. Lazima utengeneze hard ground, yani manake mimina zege. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja akaenda akafanyia kazi hayo maneno, na mwingine akasema tusitishane bwana. Mbona mimi nimeanza kujenga leo? Nimeanza kujenga leo mimi? Usitutishe bwana. Mbona fulani amejenga? Mbona kule mahala fulani tumejenga? Mbona na kule tumejenga? Sasa mvua zikaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka. Na unajua mambo ya siku hizi watu hawakawii kumtafuta mchawi. Nyumba zote zimebaki zimesimama, yangu tu ndio imeanguka, sio bure. Ya kwako imejengwa juu ya mchanga. Wote walisikia, kilichowatofautisha ni kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujua mambo mengi katika maisha yako usiyafanyie kazi. Nataka kusema ni upumbavu, naogopa mtajisikia vibaya, lakini ndio upumbavu, ndio ambacho Yesu amekiita upumbavu, kwamba mpumbavu ni yule aliyesikia asifanye. Maneno ya maana kama hayo ya Yesu, maneno ya hekima kama ya Yesu. Kuna maneno gani ya maana kuliko yanayotoka katika kinywa cha Bwana Yesu? Lakini watu walikuwa wanamsikia na wengine wanapuuza, na wengine wanasikia wanaenda kutendea kazi, wanapata matokeo. Haleluya. Kwa hiyo ni suala la kutendea kazi ndio inamfanya mtu ni mwenye hekima au sio mwenye hekima. Hekima sio kujua tu jambo sahihi la kufanya kwa wakati sahihi. Hekima ni kutenda jambo sahihi. Hiyo ndiyo hekima. Ndio maana Biblia inasema hata mpumbavu akikaa kimya anahesabiwa kuwa ni mwenye hekima. Ile tu amebahatisha, palipotakiwa kukaa kimya akakaa kimya, ataonekana na akili kuliko maprofesa ambao walimwaga maneno wakaharibu. Yeye jamaa akaamua zake kukaa kimya, ataonekana kwamba ndiyo mtu mwenye busara. Sasa si kila mahala unatakiwa ukae kimya, lakini hapa huyo jamaa alipatia. Palikuwa ni mahala pa kukaa kimya, na akakaa kimya na akaonekana ni mwenye hekima. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Mhubiri 9 mstari wa 14. Biblia inasema palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini.
Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ya maskini bwana haisikilizwi. Sema amen. Hallelujah. Sasa ukisoma namna hiyo unaweza ukaona kama maskini alionewa, lakini maskini hakuonewa. Maskini alikuwa anajua jambo sahihi la kufanya, lakini hakufanya chochote. Ndio maana hakukumbukwa. Kama maskini kweli ndiye aliyeinuka akaenda akapigana na watu wake akauokoa ule mji, wangemkumbuka, angeitwa shujaa. Lakini maskini tu aliongea. Sasa yani hao wamekuja wameweka ngome yao pale, wanataka kutupiga. Yaani jeshi letu kama wangekuwa wanaelewa wangefanya jambo fulani. Kuna mtu alikuwa anapita pale akamsikia maskini anaongea, akasema ile jambo limeongelewa na yule mlevi pale ni la maana. Kujua tu kwamba ukilima uyoga, uyoga bwana unaweza kukutoa bwana uyoga. Au ukilima uyoga, uyoga una soko kubwa. Na ukafanya utafiti kwenye internet ukusanya taarifa za kutosha, lakini usilime uyoga, haitaleta uyoga mezani. Kujua tu kwamba ukilima sijui maembe, ukilima mapapai, ukilima hiki na hiki, bwana we, hii itakutoa. Lakini usichukue hatua, haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua anaweza akakusikia mtu unaongea hivyo, akakusikia tu unazungumza, bwana mapapai siku hizi bwana kuna mapapai bora bwana, ukilima ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Yeye akaondoka hapo moja kwa moja na akaenda akalima. Wewe utanunua mapapai kwake, si ndio? Kwa hiyo ni kutendea kazi yale unayoyafahamu ndicho kinachobadilisha maisha yako. Tumejifunza juu ya umuhimu wa kusamehe na madhara ya kutokusamehe. Kwa hiyo iwapo utachelewa kusamehe na tayari unajua madhara ya kutosamehe, utavuna yale madhara. Na ukisamehe utavuna zile faida za kusamehe, si ndio? Kujua tu umuhimu wa toba na jinsi ya kutubu na usitubu, utaenda jehanamu na dhambi. Kuchukua hatua ndicho kitakachokuokoa. Hekima sio kujua tu jambo sahihi la kufanya kwa wakati sahihi. Hekima ni kutenda jambo sahihi.